Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena ndugu jamaa na warafiki.
Tutoke kwa wingi, siri ni namba. Tusije tukawa tunaongea tu hapa tunaongea na alafu hatutatoka. Cha ujumla na cha umuhimu ni watu kutoka kwa wingi. Tutoke. Idadi ya namba ndio itakayotuletea ushindi. Sio tunaongea tu hapa watu watoke daa nzima, watu watoke 500.
Magufuli samahani jamani, Magufuli Tanzania, nondo zenu zina trendi huko mtandaoni, Instagram jamani, du, acha kabisa, safi sana. Hebu hosti wape maua yao huko
Nimeona kwa
Hebu wape kile kinanda bwana Balkisi.
mimi unasikia Zawadi?
Eh,
Mimi nimewaambia Watanzania hivi, nimewaambia Watanzania hivi,
eh. Kazi nzuri bwana, nondo zenu zinapenya.
nimewaambia na nikawaomba Watanzania kwamba tafadhali wasimsikilize kwa sasa Nifa wala mapolisi wala wakuu wa yani serikali na watu wanaojitokeza kwenye vyombo vya habari wapuuzwe.
Eh. Mm.
Tufocus na jambo letu, sisi ndo tumeuliwa ndugu. Nendeni kwa twa pale, imeenda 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 tena ile voice. Yaani nimeongea usiku hapa, nimeongea hapa usiku tu akaipost.
Mm.
Msituletee habari za Nifa hapa juu wala nani nani, watawatumia kwa sasa ili kupunguza nguvu. Yaani msihadaike na hizo hizo, tufocus twende mbele. Asante.
Yaani kiukweli hata Magufuli piga nondo nyingine ziwapenye. Yaani mna trendi sana huko jamani, kazi nzuri tunafanya. Tutajipongeza baada ya kukomboa nchi kiukweli. Watu yani kila mmoja hapa ana nafasi yake kabisa kabisa. Tuendelee Magufuli.
Kwa hiyo ndugu zangu, tarehe 9 tutoke kwa wingi, siri ni namba. Tusije tukawa tunaongea tu hapa tunaongea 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 alafu watu hatutatoka. Tutoke. Tumeshasema tunaomba mama zetu hichi kitu, alafu nakiongea na naona bado akisapotiwi sana, lakini kingekuwa na nguvu sana kwa upande wetu sisi Gen Z. Kama mama zetu wangetoka waende kufanya hicho kitendo ambacho nakiongea hicho cha kwenda kulaani na kugusishia maziwa yao kwenye ardhi ya Tanzania, hiyo laana ingejibiwa sasa hiyo. Hamna mizimu inapokea dua za kulaani na njia ya kunyonyesha kuliko vitu vyote. Kwa hiyo wazazi wetu wangefanya hivyo, yani ingekuwa nguvu kubwa sana, na hata ili jeshi kitu cha kwanza lingeshtuka, kwa sababu ni kitu ambacho hakijawahi kutendeka na hakijawahi kutokea. Kwa hiyo ndugu zangu, tarehe 9 tutoke kwa wingi na mabango kwa wingi zaidi. Sisi vijana haswa ndio tunaotakiwa tutoke kwa wingi, yani tutoke kwa wingi.
Hello.
Tarehe 9 tutoke kwa wingi, tusiwe tunaongea tu hapa alafu tuanze oh, wanatoka dawa tu 500 Arusha wanatoka watu 100. Hatutapata uhuru wetu. Huu uhuru tunaotafuta, mkiona mpaka wakuu wa polisi wameanza kuongea ujinga ujinga wao kusema kwamba hawa vijana wamepanga mbinu za kutumia risasi. Wao ndo wamepanga mbinu zao, wao si ndo walitumia risasi? Kwani sisi tulitumia risasi? Ni kwamba wameshaona nguvu ya umma ni ya nguvu zaidi yao, na watajua kabisa tukitoka hawa watu waliona watu wameuawa na wakatoka, kweli wanadai haki. Lakini watu tukiingiza uoga, tuingize baridi. Huu muda ambao tumekaa, kuna watu tu mimi nahisi wameingiza kiuoga uoga, lakini hicho kiuoga ni cha kukitoa jamani. Huo uoga ndio utafanya tuendelee kulawitiwa, ndio dada zetu waendelee kufirwa. Yaani kila mtu yani kwanza tukiacha huu utawala, maana mnaona kabisa vitu vinavyoongelea. Yaani anaongea live kabisa uchurakiziwe live, hata haogopi kusema kwamba, hata najiuliza hii ni nchi gani tunaishi kwanza. Hao wanaume wa jeshini wote, ina maana hizi speech hawazisikii waone kwamba tunaongozwa na mpumbavu. Hawa wazee wote ina maana ni mashoga wote hawa wazee kweli, wanaenda kupigia makofi ujinga. Hata yani nchi inafanya vitu vya ajabu ambavyo havieleweki hata kidogo kweli, ndugu zangu. Vitu havina miguu, havina vichwa, eti wanaenda kupiga makofi pa pa pa. Kweli hii nchi imefikia pabaya.
Bila sisi vijana kujitokeza na kufanya maandamano kwa wingi zaidi, hatutapata ukombozi. Ukombozi hatutaupata. Na isitoshe hii mambo ya kuongelelea katiba huyu akiwa madarakani, hatutaki hiyo katiba ambayo akiwa madarakani. Kama ni katiba bora ibaki hii kuliko eti yeye akiwa madarakani eti ndo atutengenezee katiba. Hicho ni kitu ambacho hakitawezekana na hatutakubaliana nacho sisi kama vijana wa Tanzania, Tanganyika, sio hata Tanzania, maana hiyo Tanzania ndo inatuharibia hiyo muungano wa Zanzibar na Tanzania. Kwa hiyo ndugu zangu, tarehe 9 natumaini tutatoka wengi sana, na natumaini tukiwa wengi ndipo tutakomboa nchi yetu, itakuwa huru na sisi vijana tutakuwa huru. Kwa hiyo tarehe 9 tutoke kwa wingi, tusikubaliane na huu upuuzi wa katiba. CCM ikiwa madarakani, CCM wangekuwa wanataka katiba wangepitisha ya wao wanataka kuteki advantage ya kushikilia nchi vizazi na vizazi vyao. Kwa hiyo katiba tunayotaka iwe ya kisheria, yani uchaguzi uwe ni ule wa uhuru na haki. Sheria za uchaguzi zibadilishwe kabisa. Yaani uchaguzi huo unafuatiliwa, maajenti wa wale wanaopigiwa kura wawe kwenye vituo vya kura, wanahakikisha kura zao zinalindwa haswa. Ndivyo vitu tunavyotaka, lakini sio CCM itupe katiba. CCM itatupaje katiba na ndo tunapigana nayo jamani? Ni saa ngapi wakina Mwigulu Nchemba watakubaliana na sheria tutakazoziweka kwamba mtu akiiba mali ya umma ahukumiwe kunyongwa? Ni saa ngapi watakubaliana na sisi na wao ni waizi? Kwa hiyo bila hawa hawajatoka hatutaweza. Yaani mi sijui nchi imefikia wapi. Yaani kwa mtu mwenye akili zake timamu ambaye anajua kabisa majira ya nyakati, majira na nyakati, hawezi kukubaliana na huu upumbavu huko Tanganyika sasa hivi. Yaani mtu yoyote yule, yaani ukikuta mtu anapinga hichi tunachokiongelelea hapa, nisiwafiche, huyo ni mwenda wazimu kama Uchura Kiziwi. Uchura Kiziwi huyo atatupeleka pabaya ndugu zangu, huyu tukimwachilia, hey, vijana wote Tanganyika kweli watahama kama anavyosema, angetamani awapeleke, na ndio dhumuni alilonalo la kutaka kutuangamiza wote. Si nilishawaambia huyu anaweza akaruhusu hata Wachina walete kemikali za kuangamiza vijana huku Tanganyika, alafu mmekaa tu mnaangalia. Wewe UVCCM wewe kwanza ndo utaanza kufa wewe, maana kukiletwa kemikali zisizofaa za kuweza kutuangamiza sisi Gen Z wa Kitanganyika hazitachagua UVCCM. Tukiletewa spray, hawa wazungu wanaweza watengeneze spray za kubadilisha feelings. Can you imagine tuwe mashoga wote Tanganyika nzima? Can you imagine wadada zetu wao wasagaji wote wawe na feelings tu za kusagana, yani wao wanajiona ni wanaume. Kuna generation tutakaoishi vizuri kweli hapo? Kwa hiyo bila sisi kutoka tarehe 9, tujue njia ziko nyingi sana za kuangamiza uzazi wetu. Yaani njia ziko nyingi sana. Kwa sababu huyu Chura Kiziwi ameshajua sisi ndo tunakabiliana naye sisi Gen Z, atatumia triki yoyote kuhakikisha yani anaharibu kabisa mifumo ya akili zetu. Hata anaweza alete mpaka hata dawa za kufanya tuwe vichaa, yani tuwe wenda wazimu tu, yani tuwe hatujitambui wala hatujielewi. Kwa hiyo siri ni namba tarehe 9 tuwe wengi. Nimeona leo hapa wadada ndo mko wengi, vijana leo nimeshangaa kwenye hili group, sijui wako wapi. Vijana tupeni nondo, endeleeni wa kununua vitu vyao. Kama ni mtu una familia, una watoto wadogo, hakikisha umenunua chakula chako mwisho kesho, kwa sababu kesho maduka mengi yataanzia kufungwa. Haya mapambano si ya kurudi nyuma. Hatutaki kusikia tumeshatoka, maana tumeshaona huyu ni Chura Kiziwi kweli. Tujue tutakaa muda kwenye hii mipango tunayoipangilia, lazima tutakaa muda barabarani. Huyu Chura Kiziwi bila hao wanajeshi wetu wa Kisenge kuelewa au kufunguka akili kujua ni nini tunachokitaka, wafanye mchakato wa haraka, tutakaa barabarani. Mimi naona muda sana. Lazima kuna nguvu inayotakiwa itoke kwenye upande wa jeshi. Jeshi Sidhani kama wanajeshi wote akili zao zimegeukia matakoni. Naona tu kuna wale wenye akili, ila kuna wale ambao wametumwa. Na wewe mwanajeshi unatumwa, unapewa 500,000. Akishakaa huyu raia wa kawaida akishatulia, wewe ulikuwa unafikiria ule mshahara wako uliokuwa unalipwa 500,000 utaendelea au utapewa bonus ya hizi siku ambazo sisi tumesimama au tukiwa tunaendelea? Ukae ukijua muongozo tunaotengeneza wa nchi ni jumla ya wewe na kizazi chako. Wewe utakufa, wewe uko tayari mtoto wako aje apitie changamoto hizi sisi tunazozipitia sasa hivi? Uko tayari? Wewe unajua hisia za mtoto wako anavyokuwa kisaikolojikali au kiakili, atakuja kuwa na ujinga kama wewe? Atakuja apitie situation kama hii tunayoipitia, kama wewe hautakubali kuachilia nafasi ya huu upumbavu iondoke. CCM tunataka ing'ooke yote. CCM ndo kidudu mtu cha sisi wa Tanganyika. CCM ndo imetumia nguvu ya wachawi ya kumwaga damu kwa ajili ya kulinda CCM wao. Hawa watu ni wa kutolewa, yaani tusitoke barabarani tarehe 9, tukae hapo tufie na njaa hapo, tufanye nini hapo mpaka tuhakikishe tumetoka. Tusikatishane tamaa, tusiongelele matumbo tusiojua kesho tutapata riziki wapi. Leo hii Tanzania, Tanganyika nzima hamna mahali kumenyesha mvua, kote kule ambako kunanyesha mvua, yaani hamna. Alafu ndo wao sisi tumesitishiwa misaada, maana kuna wakati kunatokeaga njaa mpaka haya manchi ya nje yanaleta misaada kwenye nchi yetu. Alafu huyu churakiziwi ambaye ameshajilimbikizia mali, amejaza mastoo ya pesa, watoto wake wana nyumba Dubai, wana uwezo wa kula wanachotaka. Wewe fukara maskini usiyejitambua, usiyejua kesho yako, wewe ndo unaongea unasema unataka amani. Kumetokea njaa sasa hivi ya historia ya maisha, hamna misaada inayotolewa yoyote kwenye nchi. Hujafa wewe na hicho kizazi chako chote, hujaanza kutembea ukiombaomba kwenye hiyo milango yao ukimwagiwa maji machafu usoni. Wewe ndo ulikuwa unatakiwa uwe mstari wa mbele kutoka, kwa sababu wewe ndo ukikosa dawa hospitalini utafukuzwa pale reception. Yeye atafukuzwa reception, yeye ana uwezo wa kwenda hospitali anayoitaka kwa sababu pesa anayo. Hichi tunachokiongea ni kwa ajili ya sisi watu ambao hatuna nguvu. Kwa hiyo ndugu zangu, tutoke kwa wingi tarehe 9. Acha ujinga wewe Mtanganyika, tuache ujinga. Hebu tuwe na akili, tuangalie kesho yetu. Hebu tuangalie wazazi wetu wakishikwa na kensa wanatibiwaje? Wanateseka, mtu mpaka anakufa ukiwa unamwangalia hivi. Mtu anaisha, na kumbe kulikuwa kuna uwezekano nchi ina rasilimali, mtu apewe matibabu, awe tu hata kama ni mgonjwa wa afya ni nzuri, anapewa dawa zinazofaa za kutuliza maumivu. Kwa hiyo ndugu zangu, siri ni namba, na tusiogope, yani tutoe uoga. Hawa watu sasa hivi wameingiza maji, hawataua, achana na alafu bado huyu chura kiziwi ya atageukwa. Tukitoka yani huyu lazima tu anageukwa. Yani michakato ambayo iko huko jeshini ni mingi mno. Ya kwanza hizi spichi zake anazozitoa na hizi zinawapandisha hasira sana hata wanajeshi. Kwanza wanajidharau na yani wanajiona kama mbwa mbwa fulani hivi. Kwa hiyo si kwamba eti napenda kuongelea jeshi, maana kwanza mara ya kwanza lilitusaliti, lakini pengine lilikuwa halijajua tunachokihitaji ni nini. Pengine lilikuwa halijaona mwemko wa yale tunayoongelea ni nini. Kwa sasa hivi litakuwa linaona huyu chura kiziwi vitu anavyoongea, vitisho anavyoongea. Umeuliwa ndugu yako kweli, unaambiwa eti simngewazuia. Sasa mimi mtu mzima na akili zangu na miaka 30 uje uniambie eti nizuiliwe na mzazi eti kufanya nani mipango yangu? Kweli hicho ni kitu hakitawezekana ndugu zangu. Yaani ukombozi tutaupata kwenye namba ya watakayotoka kwenye maandamano tunayoyapangilia. Bila namba ya sisi vijana, ya mama zetu, baba zetu, dada zetu, kaka zetu kuwa ndefu barabarani, ukombozi hatutaupata. Tutakuwa tu ni kelele, tutakuwa tu tunaongea, alafu mwisho wa siku tutaonekana kweli sisi ni vibaka.
Na nafasi tunayo sasa hivi ya kudhihirisha kwamba sisi si vibaka, sisi ni watu ambao tuna uchungu na nchi yetu, tuna hamu ya kutaka ndoto zetu zifikie mahali tunapotaka, tuna hamu ya kuona nchi yetu ikiwa na viwanda, tupate ajira, wadogo zetu wapate ajira, wanaozaliwa generation inayokuja wakute nchi ilikuwa ina mkondo mzuri wa uongozaji wa sheria. Hivi wewe unaoongea hivyo sasa hivi umeshikwa, umepelekwa mahakamani na mtu wa CCM, utaongea nini mahakamani kweli? Utaongea nini? Ndio ili ujue nchi tunayoishi yani ina wenda wazimu wengi kweli, yani ina vichani wengi, hawajui kesho yao, hawajijali, hawajali watoto wao watakao wazao watakuja kuishi kwenye mfumo gani wa maisha. Yani wao tu wamekaa kama magunia. Tuna kazi vijana wenzangu, sisi ambao tunajielewa, kazi tunao jamani. Hebu tusikate tamaa, labda watatuelewa. Hebu tu tutoke hiyo daa jamani, hata bora watoke watu milioni 1 jamani, tusiogope, msije mkawa na hofu juu ya wale wenzetu waliopoteza maisha. Wale waliopoteza maisha wako mahali salama sasa hivi kuliko sisi. Wale waliokufa wako mahali salama mno, yani kushinda sisi, kwa sababu kitu cha kwanza sisi ndio wao tutapitia maumivu ya kufirwa, maumivu ya kutokuongea. Kweli umezaliwa, Mungu amekupa mdomo, utendee haki kuongelelea, wewe si bubu na ukatishwe kuongea kweli? Wewe utakuwa ni binadamu wa aina gani? Na moja ya kuongea ni moja kisaikolojikali ya kutengeneza mfumo wako wa akili, kwa sababu sasa unapozimwa kuongea ni kama na kwamba wewe umekufa, yani wewe ni maiti, haufai. Ndio moja ya kuzuiwa kuongea. Ukiona mtu anakuzuia kuongea ni wewe amekufanya wewe ni maiti, kwa sababu maiti ndo haiongei. Na hata licha ya hivyo maiti kiimani hizi za kimiungu, kuna wale wazee wanasema zinaongea, lakini hiyo sisi hatuijui, sisi Gen Z. Kwa hiyo ndugu zangu, siri ni namba. Kazi tunayo kweli, tusihofie hii kazi ambayo tunayo. Hata hao waasi wanakuaga wachache sana, lakini wanafika mahali wanapindua nchi, kwa sababu wale wanaoelewa haya maisha ni wachache mno. Wale wanaoelewa huu ugumu wa haya maisha. Kuna mtu ameumbwa ale tu ashibe akae tu, ajali kwamba kesho anaweza akawa mgonjwa alazwe hospitalini na hana hata 10 kwenye akaunti yake. Yaani akishakula tu akishiba, maisha yake yako sawa. Na ilihali kuna yule ambaye anajua kabisa nimeshiba leo, kesho nimemzaa huyu mtoto, anatakiwa aende shuleni, anatakiwa aishi hivi. Sasa kuna ambaye hajui hilo. Ndo wale ambao unakuta tu kazi ni kuzaa tu. Yaani unakuta mtu mwaka huu ana mtoto, mwaka huo mwingine ana mtoto, mwaka huo mwingine ana mtoto, ili hali huyu mwingine hajaweza kumhudumia. Kwa hiyo vijana wenzangu, kazi tunayo. 10,000 ya Tanzania kwa sasa hivi si kitu. 10,000 ya Tanzania si kitu. Milioni ya Tanzania si kitu jamani, kwa sisi vijana wa sasa hivi. Sasa hivi ukienda kununua, kuna dagaa ya chini ya 1,000 sasa hivi kwenye hivi vibanda. Kuna samaki wa chini ya 1,000. Kuna mafuta haya yanayopimwa rejareja huko dukani ya chini ya 500. Kuna sukari ya chini ya 500. Alafu kuipata hiyo 10,000, kijana anaenda kazi ya saidia fundi, anafanyishwa kazi kuanzia asubuhi mpaka saa 12 anapewa 10,000. Hiyo 10,000 amekula hapo hapo mchana kwenye hiyo kazi ya saidia fundi. Toa kikombe. Kwa hiyo ndugu zangu, tarehe 9, hebu naombeni tu tutoke. Kazi tunayo sisi vijana ambao tunajielewa jamani, na tusikate tamaa na hii safari ambayo tunayo, kwa sababu ni ngumu, tusiipe wepesi, ni ngumu sana. Tutakaa na njaa kwenye hayo maeneo, tutateseka kwa muda mpaka tupate ushindi. Tujiandae kwa hilo, ndio ili tunapotoka tusije tukajirudisha nyuma tukiwa tumekata tamaa. Tujue hii safari ni ngumu. Wazee wetu waliopigania uhuru walikuwa wanaishi kwenye maandaki, kwenye mapango, walikuwa wanakaa hata siku mbili bila kula. Hizi DNA ambazo sisi tunazo ni za wale wazee wetu ambao walipigania uhuru wakawa wanakaa kwenye mapango. Tuwe na uchungu na hii nchi, tujitolee kufa, kumwaga damu, kufanya nini, yaani vitu vyote tutakavyokutana navyo tuhakikishe Hivi ni kawaida kwenye kuikomboa nchi, kwa sababu wale wazee wangehofia kufa, sisi tusingekuwepo kwenye nchi ambayo tunaishi sasa hivi. Kwa hiyo hii vita ya mkoloni mweusi mwenzetu hii ambayo tunayo inahitaji nguvu, inahitaji ushirikiano wa sisi vijana kwa wingi. Vijana ndo wanaweza kulikomboa nchi na ndo wanaweza kuiharibu, kwa sababu wingi wa watu ambao wako sasa hivi duniani ni vijana. Watu wa miaka 60 sasa hivi ni watu wachache sana Tanganyika, wachache ukilinganisha na idadi ya vijana. Tuwe na kura, maana wameanza kusema oh, hawana kura. Tuwe na kura, tusiwe na kura, na hatuwezi kuwa na kura kwa sababu kura yetu tunayoipiga haina manufaa yoyote na sisi, kwa sababu wale tunaowapigia kura sio wao wanaochaguliwa. Kwa nini niende kupanga laini na ilihali viongozi wameshapitishwa? CCM imeshakaa imeteua majina inayoyataka, ikaamua hawa ndo viongozi na wakawa wao ndo viongozi. Kuna haja gani ya wewe kutoka kwenda kupiga kura? Kwa hiyo ndugu zangu, tarehe 9 hebu tutoke, ushindi tunao. Mimi nina imani kama siri ya namba ya watu itakuwa juu, Mungu nife na hapa, ushindi tunao, tena ushindi mzito mno, tena mapema sana. Kama watu watatoka kuanzia vijijini, mikoani, wilayani, halmashauri, kila mahali kuwe na watu wanadai haki, wanadai haki. Huyo aliyokuwa atakaaje? Umekataliwa na nchi nzima. Lakini tukitoka watu wawili watatu, tutaonekana kama si ni wapumbavu. Tukitoka watu kidogo tumeshika mabango, tutaweza hata kushikwa tupelekwe polisi, tuanze tena kusumbuana, oh, wahaini wahaini. Lakini tutakapotoka watu Dar milioni hata 5, Arusha milioni 2, Mwanza milioni 2, Mbeya milioni, Tanga hata watoke watu 50,000, kweli atakabiliana na hao watu wote? Siri ni namba. Ushindi tunao tukiwa wengi barabarani. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nawapenda, nawapenda sana, na ninaombea vijana wenzangu wenye maono kama mimi, Mungu awape nguvu, awape ujasiri, awape matumaini ya kudumu kwenye mioyo yao, awaondolee roho za hofu na roho za kukata tamaa, kwa sababu roho za kukata tamaa ndo hizo hizo zinazotufanya tuishi haya maisha kila siku ya kutamani kuwa na nyumba nzuri na gari nzuri na haufanyi kazi. Tusikate tamaa. Hii ni safari ya kupambania ndoto zetu. Hii ni safari ya kupambania kuishi kwenye nyumba nzuri, kununua na we gari nzuri, watoto wako wasome shule nzuri. Hii ndo nafasi ambayo tunayo, kwa sababu tunaposema hii ndo nafasi, ni hivi hivi kama kwenye kutafuta ajira. Unatafuta ajira upati, ukipata ni ile ile hela ambayo unaweza kuitumia hiyo siku. Hata kwenye akaunti yako huwezi kuweka saving account hata shilingi moja. Unakuta kijana na miaka 30, just imagine, anakosa kwenye akaunti yake hela shilingi 300,000. 300,000 anakosa, anaugua, anaanza kusaidiwa na mzazi wake, kwa sababu ile hela anayoipata kwa siku ni hiyo hiyo ya kula, ni hiyo hiyo pengine kama hakuwa amebahatika amekuta wazazi wake wana nyumba, alipe kodi ya nyumba. Kwa hiyo safari tunayo, kuna uzito mkubwa sana tunao kwa nyie vijana ambao mnajielewa, lakini kwa yule ambaye hajielewi kama hao UVCCM hao mboga mboga hao watatutesa na hawafai kwa sasa hivi watuumize moyo. Sisi tunafaa tung'ang'anie na tufocus na hii idea ambayo tumekuwa nayo kwa kipindi hichi chote. Ukombozi tutaupata ikiwa tutatoka kwa wingi barabarani. Mimi na imani ukombozi utakuwa tena wa haraka, lakini tusipotoka kwa wingi, aisee, hatutashinda. Sio kwamba nawakatisha tamaa, lakini hatutashinda. Na uoga, ndugu zangu, kuna ambao wako hapa hapa kwenye grupu ambao najua tu wana uoga. Toeni uoga. Utaogopa leo, kesho utalawitiwa. Kesho pengine una shamba lako liko mahali labda pazuri tu na hauna uwezo. Huyu mtoto wa Mwigulu Nchemba atakuja hapo aseme hili shamba ni langu, utaweza kufanya kesi na yeye?
Hautaweza kufanya kesi na yeye hata kidogo, kwa sababu muhimili wa mahakama uko chini ya CCM, muhimili wa polisi kwa sasa hivi uko chini ya CCM. Wewe kijana, wewe unayejifanya unahofia kutoka sasa hivi, unaweza ukatoka sasa hivi ukakutana na askari, kwa sababu nchi imesharuhusiwa. Askari amepewa mamlaka ya kufanya jambo analotaka, akakukuta tu akakushika Tanganyika jeki na akakuwekea bangi, akakwambia toa 300,000. Ukaanza kupigia wazazi wako simu, hauna hata 10. Mama, nimeshikwa, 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 nimeambiwa ninauza bangi na bangi kweli imekutoa mfukoni kwangu. Oh, nisaidieni. Umeshaanza tena kusumbua wale wazazi wako, utumiwe hela polisi. Lakini nchi ikiwa na mwongozo mzuri wa kisheria na rais awe anaangalia majukumu yake kuanzia kwenye wizara zake zote za ndani na nje, za polisi, za hospitali zinafanya kazi kama Magufuli alivyokuwa anafuatilia step by step ya wizara. Mawaziri walikuwa wakai wizara, wanatembelea wizara zao usiku na mchana. Unafikiria utadhulumiwa? Lakini kaeni mu, yaani nyie ambao mnajifanya mtakaa, tunataka mkae, mtaona kitakachowakuta. Maana mimi kama mimi nimeshajipanga, yaani nikiona tu tuko wachache, mimi nitahama hii nchi moja kwa moja, yaani nitaihama kabisa, kwa sababu siwezi ishi nchi ya wapumbavu na wajinga washenzi ambao hawana umoja. Siwezi. Bora nikaishi nchi ambayo nitakuwa mtumwa wa kutumikia hao watu, nijue niko nje ya nchi kuliko niwe mtumwa kwenye nchi niliyoizaliwa. Ndugu zangu, sintakubaliana na hilo. Kwa hiyo siri ni namba, tutoke tu kwa wingi. Yaani tukitoka kwa wingi sisi vijana, kwanza vijana tutapata, yani tutakuwa na sheria kwenye nchi, tutakuwa na haki ya kuongea, tutakuwa na uhuru wa kuuliza hizi rasilimali za nchi zinafanyiwa nini.
Kaka Magufuli, subiri kidogo.
Huyu Churakiziwi anazozitoa ni za kudhihirisha kwamba atakabiliana na sisi kwa njia yoyote, yaani kwa kutupa sumu, kwa kutuletea kemikali za kuangamiza njia za mfumo wa uzazi wetu, kwa kutuletea kemikali za kuangamiza saikolojikali zetu kuanzia mfumo wa akili. Yaani huyo ameshapangilia hayo yote. Kwa hiyo sisi tusipotoka, wewe utakayebaki kuishi hapo, wewe kijana, kwa sababu watajua tu. Na hivi kwa nini tusitoke na ili hali tumeshaanzisha safari ya mapambano? Mi hilo swali ndo najiuliza, kwa nini tusitoke? Tusipotoka sasa tumeruhusu yani vitu vyote vibaya vituangukie sisi. Tumeshatoka na tulikuwa hatujawahi kutoka kwa kipindi hicho, tumevumilia mashambulizi yote ya kwao, unyanyasaji wote. Sasa hivi tumeamua sisi kama vijana tutoke, tutoke kwa wingi. Ushindi tunao kama tutatoka, lakini kama tutatoka kama watu da watoke watu 10,000, hatuna ushindi hapo, itakuwa ni kupigia mbuzi gitaa. Ushindi tutakuwa napo, siri ya namba ya sisi ikiwa juu. Maombi tumeshamuomba Mungu, ujasiri ameshatupa, yaani hatutakuwa na mashaka tena tutakapotoka, kwa sababu Mungu ameshatupa ujasiri. Jamani, historia ya utawala bora inataka nguvu na inataka mapambano. Bado kwenye vitabu vyetu vya dini kuna mafundisho tunayapitia, wakina Farao huko walivyokuwa wananyanyaswa na nani, ndugu zangu, wakina Firauni walivyokuwa wanafanya ubaya wao. Kwa hiyo sisi si kana kwamba ni wa kwanza kupitia hizi changamoto, na hizi changamoto zinataka mapambano ya nguvu, ya akili, ya damu, ya nyama, yaani inataka nguvu kubwa mno. Kwa hiyo ndugu zangu, tarehe 9 mimi naomba tutoke na ushindi tunao. Mimi ya kwangu ndo hayo, naomba.